Yake siku hiyo akiwa nini, niliingia TikTok nikaona akiongea akithreateniwa hapo, nikashtuka sana, nikasema kai, na nilikuwa nimeangalia huyu msichana nikasema haikosi huyu msichana kuna kitu yenye anapitia, ni vile tu watu wanamjudge vibaya, but kuna kitu anapitia, kwa sababu huwezi niambia wewe tu, wewe tu, wewe tu, mimi tu sasa hivi sisi fanya kazi kama venye huyo mtoto alikuwa anafanya.
Yeah.
Hiyo ikuwa normal, eh? Haikuwa normal kabisa, ama kuna kitu labda aliwekewa jini ndani yake ilikuwa nafanya kazi hivyo, haikuwa normal. But Mungu ni mwaminifu, kama anakuja anaenda home tarehe 9, wacha tumwambie Mungu ni asante na tushikane mikono sisi wote. Usikawahi jaribu kuhurumia Mwarabu, tunamhurumia, unamhurumia nini? Au wenyewe hawezi tuhurumia, eh?
Ah, watu watuhurumii. Mi nataka kuambia watu kitu moja, Mama Dan, tushikane pamoja.
Au hawezi, eh?
Like tushikane pamoja, tukuwe na hiyo spirit, like tukuwe na hiyo spirit ya kukuwa selfless. Ukiona mwenzako ako na shida, unavaa hiyo kiatu. Unajua watu watatuheshimu.
Yeah, unamsaidia, eh, watatuheshimu, si uongo.
Hao watu watatuheshimu tukiamua kusimama pamoja. Hao watu watatuheshimu, siwadanganyi. Juu sasa watakuwa wanaangalia huyu mtu tulikuwa tuna madharau, kumbe ako na watu wake. Kumbe ako na watu wake. Sasa ule bosi wa Phoebe, mimi brother yake alikuja kunipea namba asubuhi.
Kumbe hakuna watu wao, eh.
Vile nimepeana hiyo namba, ni watu wangapi wamemtafuta? Ndio ameanza kujua kumbe Phoebe alikuwa na watu. Phoebe alikuwa na watu. Phoebe alikuwa na watu.
Unajua sasa wanatudharau wingi. Like mama, unajua watu wanatudharau kwa sababu wanaona kama tumetoka mahali maskini, yani ni kama yani sisi tuko desperate, hakuna mtu anatujua, serikali ya yetu kwanza huku sasa kwenye tuko sisi Lebanon, wanajua tuna serikali huku, unaona, so wanatudharau kabisa. Na venye huyu Sheila amesema, msikawahi soeana na Mwarabu, fanya kazi yako, rudi kwa room yako. Room yako hapo ndio umewekewa. Ukimaliza kazi yako just stay there.
Yeah.
Msizoeane na hawa. Hawa si watu wakupendi kwanza, hawakudhamini wewe ni maid. So fanya kazi yako, maliza, nenda ukakae kwa room yako. That is it.
Stick to your lane.
Bora umekula umeshiba. Eh, hivyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Stick to your lane. Mama Dan, Mama Dan. Asante sana Mama Dan.
Yo.
Kuna watu nataka kuambia watu wenye wanani watch Facebook, watu wenye wanani watch hapa hivi kwa TikTok. Nataka kuambia watu kitu moja. Kama uko na shida, nimeona watu wawili hapa wanasema nipandishe niko na shida. Hii show yangu nataka watu waelewe sio ya kupandisha watu wenye wako na shida. Tafadhali na msinione vibaya. I have a reason why ninasema sitaki kupandisha watu wenye wako na shida. Kama uko na shida, the reason why nimeweka namba yangu hapo ni unitafute. Namba yangu ni 0727846930. Unitafute unielezee. Watu wengine wanapenda shortcut. Ukikuja kwangu hautapitia shortcut. Na sitaki mtu akuja aliye na shida zake aanze kutrend kwa show yangu, because hii show ni ya kufunzana. Purely kufunzana for only 2 hours. Na siku iko na 24 hours. I have 22 hours to listen to people wenye wako willing kusikizwa na The Lucky Mum. Hii ninaletanga watu karibu, at least we learn something together. Hii ni ya kufunzana peke yake. Kama uko na tatizo, chukua namba yangu nitafute. I'm available. Hii ni call by the way. What I'm doing is a call. Hata sio kitu, ni call. Ni call. Mungu amenipea call ya, at least I can listen to someone. Lakini watu wasipende hizo ma shortcut, eh? Mtu anaenda anatengeneza video ati ifikie Lucky Mum Debra. Nitaona video na sitakuja kwako. The reason why ninaambia watu wajue tu Lucky Mum, if you want msaada kutoka kwa Lucky Mum ni lazima uniongeleshe juu mimi namba yangu iko available. Nimeweka kwa screen kwa TikTok so that ukikuja unaniongelesha vizuri. Tena usikuje unitumie message 30 messages at once. Fanya summary ya 2 minutes, ikienda sana 3 minutes. Niambie tu Lucky Mum, nimemaliza contract yangu, hawataki niende nyumbani. Lucky Mum, niko mgonjwa nalazimishwa kufanya kazi. Lucky Mum, this is what I'm going through. Trust me, I'm a human being na nitakusikiza. The reason why nasikiza watu is because I was once in the same state na sikupata mtu wa kunisikiza. So nikijitolea nisema I'm going to listen to you, haimaanishi sasa saa zile ninataka tunafunzana utakuja pia tena utu change program. Hatutaki kuchange program. Hapa ni vitu tofauti kabisa. By the way, only 2 hours in a day ninakuanga nayo ya kushare. Yani watu wanakuja, tuna learn, tuna learn, tuna learn pole pole. Unaona, hiyo itatusaidia sana.
Kia mtu anasema the luck mom, may God bless you. Aki continue with that heart. Thank you. So nimeona wale watu wenye walikuwa kwa nini kuja kwa inbox yangu. Utengeneze video unitag mahali sitakuja. Kwa sababu there are some people wenye wamecreate page na jina langu, wanajiita the luck mom Debra Nyanchoka, wameweka picha zangu. So ninasisitiza mtu anitafute so that ukipiga simu unapiga hata video una confirm huyu ni Lucky Mum ninaongea na yeye, sio mtu mwingine. So nikiona nikiweka mtu hapa kwa show apande juu, you attract watu wenye atakuhangaisha, alafu ukuje kusema Lucky Mum, si nilipanda show yako na uliniona. Sitakuwa nimekuona. Aha, Somo anasema anataka kuchangia kitu about Phoebe. Aya, pandeni pandeni. Watu wa Facebook wanasema karibu sana. Mama Precious anasema God bless you Lucky Mom. Purity Williams anasema you are on a beautiful place in heaven mama. Thank you. Leo ulianza live saa ngapi Aki? Leo nimeanza tu saa hii. Wacha nipandishe watu tupige story. Tuko na 1 hour remaining. I started 1 hour ago. Yeah. Kuna watu wamepanda. Somo. Somo mambo.
Poa sana ma'am, naendeleaje?
Niko mzima nashukuru. Karibu.
Asante. Mi nilikuwa naomba kuongea tu kitu kidogo. Mi kwanza nilisikia hii story nikaambiwa ati amekataa, nikasikia vibaya sana. Kwa sababu mi since day one nione video ya Phoebe TikTok, mi nilijua msichana kusema ukweli hayuko sawa kiakili. Mi nimesoma na walemavu primary mpaka high school kwa sababu sister yangu ni mlemavu. So ikawa inabidi nisome naye shule moja ili nimsaidie kwa vitu vingine. So ikija kiupande wa disability, kuna baadhi ya vitu ama kuna baadhi ya mtu nikimwangalia hivi najua huyu mtu yuko na ulemavu fulani, unaona? So mi tangu day one nilipomwona tu Phoebe, mi tangu ile day
Ongeza sauti. Somo, somo. Ongeza sauti, watu wa Facebook wanakusikiza pia. Yeah.
Aya, sawa. So mi tangu ile day one nilipomwona Phoebe nikajua tu msichana hayuko sawa kiakili kulingana vile yale mambo anavyofanya. So hata huyo tajiri wake ana take advantage kwa sababu anajua wazi huyu kwanza akili yake hayuko sawa na hawezi kujitetea. So kile ambacho Phoebe anafanya, hata watu wengine wanasema labda pengine analazimishwa. Si kulazimishwa, yule msichana anafanya vitu akijua yuko correct, pasi na kujua yeye mwenyewe kama anaumia ama hafai kufanya. Na hiyo ndio kitu ambayo huyo boss anatake advantage na yeye. So mimi niliposikia ati amekatalia huko, mimi nilisikia vibaya kwa sababu mimi natamani yule msichana angerudishwa kwa gharama yoyote. Yule msichana hayuko sawa, na mwisho tutasikia news zingine ambazo si nzuri. Atakuwa anafanya kazi, ukiangalia zile video zake za kwanza na saizi ni tofauti. Saizi amekonda, yani ameisha mpaka ukimwangalia hivyo mwenyewe unamhurumia kabisa. Yule msichana anapitia mambo mengi, afadhali arudishwe nyumbani hata akatai. Kwa yule msichana hayuko sawa kiakili, hayuko sawa kabisa.
Haja kataa na ukiosema amekonda hakuwa anapewa chakula by the way, alifunguka akasema hata kukula ilikuwa shida. Na
Na sasa hawezi kujitetea juu yeye mwenyewe tayari maskini ni yaani chochote cha anafanyiwa anaona tu ni kama ni sawa. Yule msichana hayuko sawa. Mtu mwenye anaelewa mambo ya disability akimwangalia hivi anajua yule msichana yuko sawa, kuna vitu haziko sawa kwenye akili yake. So mimi nilikuwa naomba ni watu tu tufanye juu chini kivyovyote arudishwe tu nyumbani.
sasa mimi
Unajua kuna wazazi wengine hawana huruma.
wameniambia tu tiketi yake ni ya 9th, ati niwache pressure hiyo ofisi penye amewekwa. So mi nimesema wacha nichukue tu details zao, the moment hiyo 9th ikifika hata safiri itabidi tumeanza kusukuma hiyo ofisi. Juu saa hizi sasa tuko na details zote. Hiyo ofisi ilimpeleka na yenye amefichwa saa hii iko Hale na namba ya bosi wake imeshaanza kufanya kazi. Watu wamemtumia salamu kadhaa. Though mi nilikuwa nimemtafuta asubuhi, alinijibu akasema Phoebe alikuwa anachukua video kwa nyumba yake na akachukua wamama. I think that was an excuse tu ya kumhangaisha for nothing. Lakini wacha tungoje, si ni one day imebaki. Alafu kwa Phoebe naweza sema kuna watu Phoebe anakaa ule mtu mwenye tulimuuliza akasema Gulf ni mara ya kwanza ameenda.
Yeah.
So mimi nataka kuweka Phoebe kwa ule mtu mwenye alikuwa ushago. Unaona huko ushago huko ndani. Kwetu ukikuwa ushago maybe unachuna chai.
Unachuna chai maybe unatengeneza 50 kwa siku ama 70, hapo umekaa the whole day. So Phoebe alitolewa pale home ushago akapelekwa Saudi Arabia penye alikuwa analipa tuseme hiyo 30K. So hiyo ni pesa mingi kwa mtu mwenye alikuwa ushago. Lakini hiyo pesa
Yeah.
alijaribu asaidie, alisema kuna watoto wawili na pia kuna mandugu wake wawili alikuwa anawasupport na bado mama yake, au wote walikuwa wanamtegemea. So Phoebe alifanya kazi kwa bidii asaidie hiyo familia, na amemaliza hiyo contract kama hana chochote, kwa sababu alikuwa na concentrate na familia, na watu walikuwa wanamuuliza mbona hutaki kurudi nyumbani? Akasema si niliongeza contract juu bado mimi ndio wanategemea, yeye ndio tegemeo. Ndio tukamwambia Phoebe, unaweza toka huko kwa sababu umejimarket, kazi yake imeonekana tayari, anaweza enda mahali popote na apewe kazi. Unaona? Lakini wakati alifunguka sasa, alikuwa amefunguka kabisa, nikamuuliza na Phoebe, mtu akikwambia saizi usaidiwe uende nyumbani utakubali? Akasema nitakubali. Unaona? Akasema nitakubali. Vile alisema hivyo, na kama wewe ni uko hapa ama uko Gulf na umeanza kutengeneza platform yako, somo unaweza anza kutengeneza platform yako. Usiweke watu moderator kwa show yako. Mimi sijaiweka mtu moderator hapa. So Phoebe alikuwa ameweka moderator wabaya. Wakati nilifika pale nikasema Phoebe anisaidie tu namba ya boss. Watu walianza kusema mmepanda hapa mtafute followers. Na imagine ni kitu serious. Na nikasema tu Phoebe atanyang'anywa simu. Akinyang'anywa simu hatutampata. Mtu akasema hapana, Phoebe ni famous, hawezi nyang'anywa simu. Guy, na hata siku hata hii haikuenda sana kabla leo boss wake hajakuja azime wifi. So mtu akikuwa na shida, wewe peana namba ya boss wako, usiogope chochote. Hakuna kitu ijakufanyikia. Kama umefanyikiwa mambo mabaya, hakuna kitu hujapitia kwa hiyo nyumba. Peana information ya tajiri wako at least ikusaidie. Unaona? Na sasa Phoebe ako pale kwa ile ofisi, na wale wasichana wenye walimchukua video, najua ilikuwakalia shida penye amewekwa kwa ile ofisi. So pia mimi mwenyewe I'm trying to protect them. Unajua sasa hii kitu ni kitu imemulikwa. So I'm just trying my best pia ndio next time hata mtu akikuwa na shida watu wasinifiche wasikatae kunipea information. Juu sasa unaona ikienda sana, that is why nilisema haina haja nipeane namba ya hiyo ofisi, kwa sababu kama wameconfirm amekatiwa tiketi ya 9th, wacha mimi nitulie. Ikifika hiyo 9th kama Phoebe hatakuja, sasa ndio nitapeana information ya hiyo ofisi. At least pia ni protect.
Kwa hivyo sasa yuko kwa ofisi tofauti.
Ako kwa ofisi tofauti yenye sio yake, yenye ilimpeleka. Na unajua hiyo kwa hiyo story ya kupeleka kwa ofisi yenye sio yako inafanyikanga. Mnakosana na tajiri wako anakupeleka private office. Alafu anakuuza, unaanza contract fresh. Unaona? Huyu anasema mama advice please, juu house work yote ni mimi, pia kuna watoto wadogo wa 9 months na nafanya kazi na wao. Faith. Na mtu yote mwenye ako na watoto, wacheni kuonyesha hao watu ati uko na nguvu. I think this is the right time tutakuwa tuna learn sasa from what Phoebe was doing. Kweli na msimamo imara. Huwezi kufanya kazi ya nyumba na ushike watoto. Hiyo ni kazi ya watu wawili. Sasa unapata mtu anadili na watoto twins, huyu anasema wako 9 months. Unafanya kazi yote ya nyumba. Wewe uamue kitu utafanya. Kama ni kukaa chini udili na watoto, udili na watoto. Kwa sababu hao watu hawataki kuspend na wanadhani wewe ni robot uchoki. Watu waanze kukuwa na msimamo. Hata mtu akikwambia, Hata kama mtu akikwambia nitakurudisha kwa ofisi, afadhali akurudishe kwa ofisi upate amani. Juu hata wewe uliacha watoto wako nyumbani utaenda kuwaona. Unajua kuna kitu unapewa time, unafanya kazi mpaka ukirudi nyumbani utakuwa umechukia watoto wako. Ni wewe uchague kitu moja, kama ni watoto ukae pale kwa watoto kabisa. Usianze kufanya kazi na watoto. Kama watoto wanasumbua, kaa chini ulee watoto. Boss akikuja akikuuliza, mwambie watoto walikuwa wanasumbua watoto. Na Mwarabu ukimchungia mtoto wake vizuri, hata hizo kazi zingine hata kuwa anakuharakisha sana. Lakini ukikuwa na hiyo nguvu useme unakimbia hapa, umeweka mtoto mwingine kwa mgongo, sijui unafanya. Wewe ni kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Watu waanze kujijua. Watu waanze kujijua sahi, kwa sababu we have learned. Na mimi nataka kuambia watu wetu hivi, unaona Phoebe alikuwa ameongeza contract. Ukiona mtu ameongeza contract na boss hataki kumrelease, tukipeana information finyilia huyo boss. Au mabosi hawataki kununua wafanyikazi pesa mingi, wanataka vitu za bei rahisi Ndio wakutese zaidi. Wewe ukiona Mwarabu anakukwamilia, jua we ni wa bei rahisi. Na saizi wameongezewa pesa ya kununua msichana. So ukikwama pale, hiyo pesa utaongezwa. Tiketi ya Phoebe imetoka ama bado? Wamesema date 9th. Tiketi yenyewe sijaiona na macho, but waliniambia niache pressure, tiketi yake ni ya 9th. So 9th si ni kesho kutwa. So I'm just waiting because I've already talked to them. So tuone vile kutaenda. Kuiona na macho nao sijaiona na macho. So usifanye kazi na watoto na ufanye ya ndani.
Lakini mama, unasema ukweli.
Unang'ang'ana kwani?
Hawa watu ukiwaonyesha unaweza, ukiwaonyesha unaweza na kwamba watakukalia. Mimi hapa nafanya kazi ya caregiver. Haya, wakanambia maanake huyo mama wao yazurura, mara yuenda kwa mwanamke mwingine kule, kesho yuenda kwa mtoto wake mwingine, kesho kutwa yuenda kwa mtoto wake wa kiume. So mahali kwenye anaenda anaenda naye. Sasa kuna watoto hapa wawili ambao wanaenda nao kwa kakake huyu madamu wangu. Sasa aliniambia ukienda tu fanya kazi tu ya watoto peke yake, hakikisha wako na uniform zao, wako na kila kitu. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi kwenda kufanya kazi nyumba nyingi nyingi sitafanya. Akasema ni sawa, nitakuongeza pesa. Akaniongeza. Sasa tumeelewana, hiyo yenye ameniongeza ni ya kuangalia tu watoto peke yake. Sasa mimi nafika kule, tukifika kule anaanza kunionyesha kazi, sijui mara fanya hapa, mara fanya vile, mara fanya vile. Sasa mimi mwanzo mwanzo nikasema ah, kwa sababu aliniambia wewe ukijisikia kusaidia saidia, usipojisikia usifanye. So mimi ikawa ikifika kule nasaidia, maanake hakuna msichana wa kazi, nyumba ni chafu. Sasa ile naweza wasaidia kuosha vyoo, kama ni kuosha tu mahali padogo, nikichoka mwenyewe nakaa. Ah, nikaona huyo mbaba sasa yuanza kunifuatafuata saa zote. Mbona hapa hujafanya? Mbona leo hujapangusa hapa? Mbona hapa? We, last week nikamface nikamuuliza, kwani imekuwa tena tusimamiana na mimi hapa nakusaidia? Kama unaona msaada wangu haufai, nikija hapa nitakuwa nakaa chini ninyoshe miguu. Ananiambia, ah, kwani haukuelewana na huyo madamu wako kama mfanyakazi? Nikamwambia mimi sifanyi kazi hapa, nasaidia. Na nikijisikia nimechoka nikikaa hakuna mtu mwenye anaweza niambia unless uniambie kama utakuwa unanilipa kwa hii nyumba pia. Akasema, oh, basi ni sawa, ni sawa, hamna neno. It's fine. Tangu hiyo siku mpaka saa hizi akitaka labda nifanye kitu fulani ama pengine ameona kitu labda hakijafanyika vizuri, atafaa kuniambia please, naomba unisaidie kufanya hivi. Tena nimwambie sawa ama nimwambie niko busy. Eh, na kwamba alikuwa anafanya kunisimamia, mbona hujafanya kitu fulani, na anajua yeye anilipi. So hawa watu ukiwa mjinga mjinga na kwamba watakuumiza.
Yeah. Yeah. Na watu nimeona wamekuja mshene wengi aje na sim tap screen basi. Watu wa tap screen at least show yetu ikuwe strong. Host huyo kumanina ni block kwa live ya Phoebe. Nani ndiye alikublock? Ndiambia watu wasiweke watu ma moderator wenye watawahangaisha. Anyway, tuendelee.
Hamjambo.
Salama sisi ile mambo.
Poa sana. Timu Laban, timu Sibala, timu Sora Sora, habari zenu? Hii ni wakati wa Christmas.
Siko poa.
Mnaendeleaje huko? Salamu kwa kila mmoja. Salamu, salamu, salamu. Alaikum salam. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuna kitu moja inatuumiza sisi kama wale wasichana tunafanya Gulf, kujipendekeza kwa Mwarabu.
Tumesalimika.
Yaani unajifanya wewe ndio sukari. Hiyo ndio kitu inatuumiza sisi kwa sisi. Hebu tuache kujipendekeza kwa watu, hawa sio watu. Kwanza Mwarabu akiona imefika tarehe unaenda kukula mshahara, hiyo pesa inamuuma sana sana sana.
Aya, sorry. Nimemute. Hapana, nafaa unmute. Sisi unmute. Ah, okay.
So unajifanya wewe ndio sukari, yaani unajifanya kwa hiyo nyumba unajua kila kitu. Haujui kupika hata mulukia, lakini utajifanya hiyo siku wewe ndio unajua kupika, na unamuuliza ni tamu, ina testi vizuri, anakuangalia anasema tu hii fala hainijui. Wewe ndio mara ya kwanza unataka kumsalimia good morning. Mimi hata sisalimianangi, unisalimie usinisalimie, nilikuja nipate chenye kilinileta niende. Wewe umeingia utaambiwa pangusa ukuta, umeanza kupangusa ukuta. Maybe hiyo nyumba ijawahi panguzwanga ukuta. Wewe ndio unataka kujifanya vile unajua kusugua tiles, utasugua mama mpaka utakubali kwa hiyo nyumba. Unajifanya wewe ndio unajua kuchange ma bedsheet kwa vitanda ukiosha.
Kuna Waarabu wengine wanaweza ishi kwa hata mwaka hawajai change hizo vitu, mabedsheet zao, makateni za madirisha. Wewe ndio unajifanya unajua kufanya, utafanya kweli kweli. So ukiingia mahali kama utaambiwa fanya kitu fulani, don't try. Mimi wakati niliingia Saudi mara ya kwanza nilijifanya sukari, nikaenda kutoa mpaka maviatu kwa raki, ninataka kupanguza, nikaambiwa wa huku hata viatu hazipanguzwangi, viatu ha? Mimi nilienda kutoa mpaka viatu sasa za mtoto, mimi nimepanga nje, wameenda kazini, ninapanguza. Nikaulizwa ni tangu lini? Ninatandika kazi mpaka saa 9 usiku. Juu niliambiwanga tu Saudi ikienda ni kutandika kazi. Ndio umezoesha huyu Mwarabu hivi ndiye atakuweka. Jua kuanzia saa 8 saa 9 kazi imeanza kupunguzika, unafaa upumzike. Lakini ukimwonyesha wewe ndio unafanya, utafanya. Mimi kuna wakati niliambiwa hata niende kufanya kwa msichana wake, nikamuuliza ni wapi imeandikwa nafaa kufanya kwa nyumba mbili. Alikimbia msichana wake, alikimbia kuamsha mama yake, mami, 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 amekataa kwenda kunioshea nyumba. Nikasema oh, bwana alikuwa hapa contract, alikuwa anawashianga nyumba. Nikamwambia mimi siendi. Mama akakuja akasema ni kumsaidia tu, naenda kumsaidia tu. Niliwaambia hakuna mahali imeandikwa nafaa kufanya nyumba mbili, nafanya nyumba moja.
Moja.
Walinikasirikia, kesho yake wakarudi wakaanza kuniongelesha. Why? Because they know that I know my right. So kitu mfanye kazi, kazi tunachapa kazi, tulikuja kutafutia watoto wetu tupate hiyo pesa tuende.
Nyaro mute.
Kwanza mtoto wa Mwarabu sio wako,
Nyarkano si mute.
Kidogo kidogo Cecilia.
ile kitu
Cecilia, kidogo nisome hapa. Kuna mtu ameandika comment akasema watu wajue tofauti ya caregiving, gardener, nani na house managers. Watu wapunguze kiherehere. Hapo mnasikia. Huku kwa afadhali leo TikTok imeringa kwangu.
yeah.
Imekataa. Kama TikTok inakataa kuja Facebook.
Kama unajua umeingia kwa hiyo nyumba, kama umejua umeingia kwa hiyo nyumba, kazi umeingia ni usafi, fanya usafi peke yake. Hata kama unajua kupika mayai, waambie hujui kupika mayai. Ukilazimishwa kupika mayai, pika, tandika hata chumvi yote ndani, watasema huyu hajuangi kupika.
Sasa Debra, hiyo ndio advantage tu ya Kipchoge. Kama ni mambo na cleaning ni cleaning peke yake.
Lucky mama mambo. Sasa ngoja mmoja mmoja, ngoja mmoja mmoja. Jemima, tupeleke kwa Kipchoge tena.
Ndio nakwambia kama sasa advantage ya Kipchoge ni hiyo. Kama ni cleaning ni cleaning, siwezi pika sababu bei ya cleaning ni tofauti.
Yes, hiyo sasa.
Bei ya kuangalia watoto na cleaning ni tofauti. Bei ya kupika na cleaning ni tofauti. Unaona?
Aha.
So hiyo ndio tu advantage peke yake, lakini iko pia na disadvantages zake. Unaona?
Eh.
Sasa nilikuwa naomba nimalize.
Okay, Cecilia maliza, Jemima utaingia.
Haya, stori ya Fipi enyewe iliumiza watu moyo. Kuna wengine walikuwa na mtusi, kuna wengine walikuwa wanamwambia wewe, Mungu atakubariki tu, wewe fanya kazi. Tulikuja kufanya kazi ya kitu si wanaambia watu amen. Anakaa kama mnyama. Mnyama unajua, ukishika punda hata ukipepesa mchanga mingi na ukiichapa tu iko tu inapanda tu mlima tu juu, inataka ipandishe hii mchanga yenye imebeba kwa mgongo mpaka ifikishe. Mimi hii story ya vipi ilinifanya mpaka nililia, but alhamdulillah, nashukuru Mungu. Huyu dada yetu akienda nyumbani aende for the check up, cause yeye alikuwa tu akiambiwa osha choo, anachukua tu, si choo inaoshwa na Clorox, sinaoshwa na zile ma liquid nini nini, anatandika ndani ya maji anaosha. Saa hii huwezi jua kifua yake iko aje, huwezi jua mwili yake iko aje. Mumuade wetu wenye mko na namba yake, mwambie aende for the check up, aende afanyiwe check up. Hata sisi wenyewe tukifanya kazi, tukimaliza, tukirudi nyumbani, tuende check up. And then sahii kuna baridi, nyumbani zangu kuna homa, watu wanakohoa, watu muvae sweta.
Mjikinge, isikuwe umejiachilia, umeweka kifua nje na hii baridi juu sahii ni wakati wa kuambiwa tunaenda desert kuangalia ngamia, tunaenda wapi? Wewe unatoka na kachaka ubebe jacket, ubebe jacket na mkeep pesa zenu, muache kutegemea pesa zenu wanaume. Unaweka pesa na unaweka pin, kesho yake unakuja kutulilia TikTok fulani amekukula pesa yako. Mimi kwanza nikupata unalia umekuliwa pesa, ndakutusi vibaya sana. Hakuna mwenye alikuwekea pin, ni wewe unaweka pin. Unafika Saudi unasahau mashida zilikutoa nyumbani. Sasa mapenzi yanaanza kukuchanganya, unakaa mchana wa mapenzi, unaanza kutuma pesa nyumbani, unaanza kutumia maboyfriend. My friend, keep pesa yako, enda Kenya, fungua biashara ikusaidie. Ukijisikia Kenya ijakuwa vizuri, kuja bali, kuja tena, tafuta tena pesa. Nayo itoshi saa hii, tuko na watoto, watoto wetu tunataka wasome. Kuna msichana ako hapa anafanya kazi hata hakusoma, but amejifunga mkanda. Hata akiona mtu amenunua nguo kutoka Shein, yeye hawezi nunua, anataka watoto wake wasome, wakuje kumvalisha nguo mzuri. Tafadhali tukeep pesa zetu, hata kama ni kidogo, mahitaji yako. Wacha kuangalia fulani amejengea wazazi nyumbani na mimi sijajengea wangu, na uko na watoto, nataka kuacha watoto wako watembee street bila nguo, unataka kufurahisha watu wa familia. Familia mostly wametutumika vibaya, familia imeturudisha nyuma. Unasikia tu mtu anakulilia na kwambia, "Guy, nataka 2,000 for emergency." Wewe uko hapo tu unataka kufanya nini? Unataka kutuma. Wazazi kama wakununua wajenge nyumba ile wakati yenye walikuwa, wewe ndio wanataka ustrain uache watoto wako wasisome, unataka watumie pesa. Keep your money, najiamini vile uko, usione fulani amefanya wewe hujafanya. Siku yako itafika ufanye. Mimi niko hapa ni miaka 2 naelekea kumaliza, sina chochote, but saa hii nimeweka mtoto university, mtoto wangu anaenda kufanya form 4, mtoto wangu mwingine anaingia wa form 1. Ninajua sina kitu, but my kids wanasoma na wako sawa, so nisiangalie fulani amefanya kitu kwao na mimi sijafanya. Maybe kama sitafanya na pesa ya Saudi, watoto wangu watasoma, watakuja kununulia shamba wanijengee.
Wow.
Okay, hello. I think nimefunza mtu kitu mahali,
Yes.
Okay.
Umetufunza sana.
nimefunza mtu
Lucky Mom.
Yes.
Ndio tu na mbarikiwe, tujitie nguvu huku nayo sio kurahisi, tujitie nguvu, usikose wange kidogo, naanza kusema nipeleke, nipeleke nyumbani.
Thank you, Cecilia.
Nyumbani hakuna, nyumbani hakuna kitu mama, ufanye kazi sawa.
Thank you. Thank you. Sly Morris, thank you for heart me.
Okay, bye.
Okay, thank you so much, Cecilia.
Lucky mama.
Yes, Katish.
Okay, thank you.
Saseni,
Poa sana.
Lucky mama sasa.
Poa. Only mimi unataka kuenda?
siwache niongee kidogo before nitoke.
Wacha. Okay, ongea ndio.
Wacha mi nilikuwa nakuja kusalamia, nataka kuenda.
Okay. Nimesalimika.
Sijui kama unanikumbuka.
Sio Beryl.
Bella is Bella, Bella is Bella.
Hey, Bella, usharudi?
Bella, ngoja, karibu sana. Unaenda wapi sasa wewe Bella? Hakuna vile unaweza tubadilishia jina alafu kuja utuchezee hapa juu. Ulienda wapi na kipofu yako?
Wapi? Mimi nimeshinda nikikuja hapa nashinda kukusalamia, ni kama unikumbuki.
Na si ulichange jina sasa sisi tunajua Bella is Bella.
We Bella, Bella ulichange jina.
Wewe mbona unachange jina?
Siwache niongee kidogo Bella alafu uongee. Siniache kidogo. Juu unaenda mahali hakuna wifi sana.
Sawa ba.
Okay, ongea elewana mo.
Sawa.
Lakini saseni,
Poa.
mimi yangu ni.
Na ni nini wewe yako na nini na umeenda? Katish.
Mbona amemute?
Ameenda. Kazi network yake ni mbaya. Bella. Bella karibu ulikuanga unatupenga mshene mama, tumemisi hiyo mshene yako.
Yo.
Ulienda home.
Mshenesi niliacha Guga.
Si utuonyeshe kidogo mimi walitufurahia kwa sababu watu walikuwa wanauliza na Bella alienda wapi? Bella alienda wapi? Nikamwambia alienda home.
Bella alirudi Kenya, lakini anang'ang'ana, anataka kutafuta mwana, pesa hakuna Kenya, anatafuta kuenda kurudi, lakini niko nyuma yako.
Uko nyuma yangu.
Aki sina pesa, nafanya nini Kenya aki?
So, ngojeni sasa unaweza tupea story at least watu tufurahie kidogo.
Unajua story yako ilikuwa inatuongezeanga masiku. Anyway, watu
Mi nakwambia hiyo siku nilikuja, si nilikwambia hiyo wakati nilikutumianga vitu zangu, wakati uliniambia hebu nitumie namba ya boss, nitumie hizo vitu zako na passport, nilikutumianga. He, hiyo siku nakwambia, silikuwa tulikosana, ilikuwa Sunday. Nakwambia watu walishinda kukuja kwa mlango, walinipea wakapea Guga nafasi. Guga alikuwa anakuja kwa rumu yangu kila saa mpaka amepewa nafasi akae kwa kitanda aniongeleshe tu. Ah, Mariam, kama tumekukosea tusamee tu, rudi kazi. Sijui mimi nikamwambia mimi I want to go back to my country. Bibi yako anaona sifanyi kazi. Mama ndio kumbe mama amemtuma aenda kuja niongelesha aniambie ambie tu Bella hata kama ni kupika tu chai asifanye kazi ingine basi atupikie tu peke yake. Mimi nikamwambia bibi yako aliona mimi sifanyi kazi, watoto wako wanashinda wakinishinda yaani mtu akisikia kunikelelesha ananikujia, sitaki kazi. Mama akajitokeza akaniambia, Bella, kwani nilikwambia tu ufagie nilikukosea? Nikamwambia kuna siku nimefanya kazi kwa nyumba yako ukakubali, ni kunikolelesha tu, hakuna chakula. Nikamwambia hii mwili niliko nayo nilitoka nayo Kenya. Hadi msichana wake mkubwa akamwambia huyu msichana alitoka Kenya akiwa mnono, huyu ameisha kabisa. Sasa hiyo Monday wakakuja wakaniitia mpaka kijana wake ni ya askari, wakanikujia kwa room, wakakuja kuniongelesha, sijui hata kama wakitaka chakula tutakunulia chakula yako, tukunulie gasi yako, ukae naye kwa room ujipikie vitu zako. Nikamwambia mimi sitaki, narudi Kenya. Walinibembeleza wakanibembeleza, ikashindikana kabisa. Wakaenda wakanunua chakula mpaka kwa sasa nimekaa kwa siku 2, naye nilijipanga, niliangalia hivyo, wameenda wametoka, walishinda sasa kupika, wameenda kwa mtoto msichana wake. Mimi wakaniacha kwa room. Mimi nikaangalia huku na huku, nikaona hakuna mtu, nikaingia kwa fridge, kulikuwa tuna fruits peke yake. Nilibeba 20, nikabeba apple 20 na maji dazani mzima, nikakuja. Saa watu kukaa wakaona nimekaa kwa room siku 3 sikuli. Wakaona ni kama nitakufia hapo. Sasa hawa wanaona ni kama sikuli, but mimi nilishajipanga niko na vitu za kukula hapo ndani. Wakaenda kwa hoteli wakanunua chakula wakaniletea, si kukula na si kufungua mlango. Wakaniambia basi tumekubali kama unataka kurudi Kenya, wacha basi tutakukatia tiketi. Nikamwambia ni sawa. Baba akuja akaniambia enda jikoni uende upike, tutakatia tiketi urudi Kenya. Nikamwambia mkitaka nikule, munipee ticket na munipee mshahara yangu, nione ziko hivi kwa mkono, nitaenda kujipikia. Wakaniambia hapana, tutakupea tu, tutakupea. Nikamwambia siwezi. Imagine unaona Wednesday walinikujia, walikuja, walikata ticket, wamenibembeleza imeshindikana, walinikatia ticket saa 6 ya usiku. Wakakuja mpaka na mshahara usiku, wakaniambia ndio mshahara yako, ndio hii tiketi yako, haina shida. Utaenda enda upike. Nikamwambia hata nimeona tiketi nimeshiba, naenda kukula Kenya, si kukula. 5 ya asubuhi sikawa nipelekwa na kijana wake mmoja huyu askari. Wakasema huyu msichana ako na nguvu, huyu anaweza piga huyu kijana atatoroka, huyu hawezi fanya kazi. Mtu anakaa kwa room siku 4 bila kukula na ako na nguvu mpaka ya kutembea. Wakaambiwa kijana wake hapana. Walinipeleka airport wakiwa vijana 5. Wameshindwa, wameniwekea squad nyingine hivi. Kufika airport bado wananibembeleza. Surudi tu, surudi tu. Nikamwambia mimi naenda nyumbani. Nikakuja, nimemaliza hapa siku 3, wakaanza kupiga simu na matext. Aki tafadhali tu rudi, tafadhali rudi. Nikamwambia mimi hakuna mahali narudi.
Mama wao ndio wamekupigia simu tena wakiona ukiongea. Anyway, amechukua simu, acha niwaambie. So huu Bella alijipelekanga Oman direct. By the way, Bella,
Yo.
kwani wao ndio wanakupigia simu ukiwa live?
Wanashindanga kunipigia simu wananiambia nirudi kazi.
Anyway, hebu sasa nilikuwa ni vile ulikuwa umeenda. Sasa nilikuwa naambia watu uliendanga Oman direct na kikakuramba. So kwenda direct is not easy by the way. Ni Mungu.
Kwenda direct si mchezo, juu unapata shida, hauna mtu utalilia. The only option ni kurudi Kenya, ni kung'ang'ana na huyo Mwarabu akurudishe Kenya ama akutese. Naye ukionyesha Mwarabu mwenye amekuleta direct wewe ni mpole, haki ya Mungu huwezi. Mimi ningejionyesha ni mpole, singerudi Kenya. Juu hiyo nyumba ya huyo mama ilikuwa na maaskari 3. Na hiyo nyumba watu walikuwa wamesoma, hawako ati ni wale Waarabu hawajui, walikuwa wamesoma.
Naye mimi ni nani? Niliwaambia mimi nitaenda. Nakwambia nilikuwa, yani walikuwa wananiangalia hivyo, wanaona huyu msichana ni kama ni wazimu. Na nikajitetea hadi nikarudi, lakini bure singerudi.
Kwa hivyo drama ilisaidia pia.
So direct
Kwa hivyo drama yako ilisaidia.
drama ilinisaidia. Drama ilinisaidia. Alafu kile unaona pia kwa Mwarabu nimekuja kugundua, unaona kwa Mwarabu ukijifanya wewe ni mpole ama ukiambiwa kila kitu fanya hivi, unakimbia unakimbia. Benye Bibi alikuwa anaambiwa
Tena wamekupigia. Hello. Hello, hello.
sawa, wanashinda wakinipigia, hebu nikate tutaongea mama.
Okay. Okay. So, watu poa poa poa.
Hello Lucky Mom, unaendelea aje?
Niko poa. Karibu kwa show Eva.
Asante sana siku mingi. Wacha ni salimu wa timu Furus, amjambo nyinyi yote.
Ah, kwa salama.
Kuna hii story ya VBM.
Hello. Hello.
Kwani network ya Debra ama ya nani? Ya only me?
Mnanisikia?
Tunakusikia Eva.
Sasa hii story ya VBM imeleta changamoto mingi kwa watu,
Yeah.
ilifanya watu wengi wakarudishwa maofisini, watu wengi wakarudishwa Kenya. But sasa tuseme nini? Kama mmemshughulikia na arudi Kenya, wacha tu Mungu amsaidie. Kitu kingine nilikuwa nataka kusema, akifika Kenya, na mwenzetu amesema hapa, hata asiende nyumbani kwanza, aingie hapo Nairobi, mahospitali ni mingi, afanyiwe check up, afanyiwe testing, ndio akienda nyumbani ajue ako sawa. Ile kazi yenye alikuwa anafanya huyu mwanamke, nikiangalia video zake, yani ni kama alikuwa anafanya kazi kama punda. Kama hiyo staili yenye alikuwa anaweka ngazi, anapanda maji akiwa amejipika maji kwa ndoo, anapanda mpaka kwenda huko juu, yani hujui akianguka atafanya aje. Aya, akiambiwa osha hapa, anajua kitu yenye naosha hapa ni Clorox. Akiambiwa fanya hii, anajua ni Clorox. Anaweka Clorox, anaweka sabuni, anaweka flash, anaweka everything, na hata hana gloves, anaanza kusukua na mikono. Mwenye ataweza kumfikiria hii ujumbe ni kumwambia akifika tu airport Nairobi, tafadhali aambie hata mtu ampeleke hospitali yenye itaweza mfanyia thorough check up kwa mwili wote.
Thank you. Thank you.
Hii kazi yenye tunafanya hapa, hawa watu yani ni kama wanatuona sisi si binadamu, wanatuona sisi ni yani sisi ni si binadamu, wao ndio binadamu. Juu wanatufanyisha kazi ingine kama kutumia hizi masabuni zao ziko na machemicals mingi, hata harufu yenyewe, hata hii sabuni ya kuosha manguo inaitwa Ariel. Ndio ni Ariel, lakini si Ariel kama yetu ya Kenya. Iko na harufu za asili, unaenda kufungua hivi mpaka unatoa chafi hata mara tatu, unashinda kwani niko na allergy ama nini, lakini ni ile harufu.
Yeah.
Na hiyo harufu unaweza fika, kuna nyumba ingine hawana maziwa, unaona, tumie kujikinga. Hata hii kitu yenye tunaita grass cleaner, hiyo grass cleaner yenyewe iko na harufu strong sana. Ukipewa hiyo grass cleaner na kale kachupa, wacha kutumia ikiwa strong, mwaga kidogo, ongeza maji. Kwani si shida ni nini? Ongeza maji, chapa kazi. Na kuna kitu kingine msichana mwingine ameongea hapa, ukienda kwa nyumba, kama kuna wenye tunafanya house to house, kama mimi nafanya house to house, unaweza enda nyumba ingine upate hiyo nyumba hata viti haijawahi songezwa. Tafadhali wacha kusongeza. Kwani mwenye alikuwa hapa alikuwa anafanya kazi gani? Ama unaweza pata jikoni vyumba zipo zimepanguliwa kutoka ndani, ziko na vumbi, achana nazo. Zenye unaosha ndio hizo. Kama za hii nyumba yenye niko nimemaliza one month, yani ni ile nyumba yenye mwenye alikuwa hapa ni Mkenya mwenzangu, lakini alikuwa anafanya kazi Kikenya, na si unajua unacheza kama wewe. Sasa huko ndani asa nini hizo rumu zingine, kama aliniambia huyu mama kama hajakuambia uingie rumu fulani kuosha, usiingie. Sasa kuna wengine huyu mtu anaenda anajifanya, sasa huyu ananiambia nini? Si mimi nilikuja kufanya kazi hapa, hatukukuja kumaliza kazi, but tulikuja kumaliza contract, sio kazi.
Yeah.
The difference between work and contract, that is a big difference.
Kuna mwenye anasema eti nilikuja kazi. Ndio ulikuja kazi na mwili wako jijali we mwenyewe.
Ndio nakwambia kuna video Eva niliona Phoebe alikuwa anasema, hiyo kizungu sikumbuki, lakini alikuwa anasema fanya kazi unalipwa na bosi wako.
Unaweza fanya kazi,
Hata hiyo kitu inaniumiza roho yangu. Ati fanya kazi vizuri unalipwa na bosi wako, bosi wako anaenda kutafuta, anatafuta pesa kuja kupee.
hiyo kitu inaumiza wengi. Juu anaweza kukulipa. Okay, anaweza kukulipa ndio, hata sisi tunalipwa na mabosi ama tunalipwa na ofisi, lakini hawajakuambia, yani haimaanishi eti ufanye kazi ujiumize. Hiyo pesa yenye ataweza kukulipa, utaweza pata ugonjwa yenye utajitibu na hiyo pesa na hukutosha.
Yeah.
Unaona? So tujaribu kujichunga, tujipende sisi wenyewe, hata Mungu atatupenda.
Amina.
Kitu ingine, mimi najaribu kuadvise watu, ukitaka kukuja wenye wako Kenya saa hii, kitu yenye naweza advise mtu, kuja na office, kuja na office. Hata ingawa unakuja direct kwa post, lakini ukuje na office. In case of anything, unaweza rudi kwa office. Mimi vile naongea hivi, mimi ni ex Gulf, next year narudi Kenya bado. Nilitoka Kenya juzi, nimemaliza miaka 3 hii ni wa nne. Mimi niko house to house na nimekuja na office. So sana sana tukiangalia watu wenye wanalia na watu wenye wanapitia mateso wengi ni watu wamekuja direct, hakupitia kwa ofisi, alinunuliwa direct kutoka Kenya. Sasa hata akipata shida kwa hii nyumba, hana mahali pa kwenda. Mtu kama mimi, huyu mama akiniletea shida, ninamwambia mahali ulinitoa unajua vizuri, huyo mlango unaona, unajua kala yake, hebu nirudishe niweke huko, na atanirudisha.
Mama Gabriel,
Juu mimi sikukuja kufanyiwa anything.
wacha ni appreciate gifters wangu Sly na Mama Gabriel.
Na kitu ingine, ile tabia umekuja kwa Mwarabu umemuonyesha, yaani ile tabia umemuonyesha ndio atashikilia maanani.
Thank you.
Ndio alikuja akaanza kusema anakula mabaki, tukikula na mikono anakula hata yeye. Hiyo ndio utakula kwa hiyo nyumba hata umalize miaka 3 hapo kwa hiyo nyumba. Sasa kama hii nyumba, mimi nilikuja nikapata Mkenya mwenye alikuwa akaniambia walikuwa wanaanza kumpea mabaki, akawaambia mimi si huko. Haya, ndio wanaweka vijiko, wanakuambia weka vijiko, lakini ukienda ukichungulia wanaramba na mikono. Na tabia ya hawa watu sijui walirogwa, sijui walilaniwa, sijui nini. Yaani wakati wanaenda kukula hakuna kunawa, lakini akitoka kukula anaenda na ananawa. Sasa najiuliza, kwani ananawa nini sasa? Wakati alianza kukula hakunawa, lakini wakati amemaliza ananawa. Sasa ananawa nini? Kama mimi juzi hatukupika kwa hii nyumba, mama alipika chakula ingine, mimi haikunipendeza, nikamwambia sikuli. Ami nikajua vile wadaota mchele kutoka nje, maybe atanipea. Juu ananipeanga wakati tunapika, anapakua chakula yao, mimi ananiachia yangu kwa sufuria. Nikiwa hapo mimi najipakulia mimi mwenyewe. So akaniambia sasa vile mchele ilikuja, akafunga yote akapeleka huko kwa mahali wanakulia. Ndiye ananiambia wacha wakule baadaye baadaye, wanapenda hiyo baadaye, eti wewe utakula baadaye. Mimi nikamwangalia nikasema, hii yenye mnaramba na mikono saa zingine unaweza tema mate ndani, mimi ni umbwa. Nikamwambia wacha nikule hii samuli na chai. Akajua nimekasirika, akajua hakufanya vizuri, hakuniongelesha mpaka jioni.
Na nakwambia ni msimamo.
So ile tabia yenye utaenda, unajua sisi kwetu huku Kenya si eti ni chakula ilitukoza. Everything we have in Kenya, but pesa ndio haitoshi Kenya yetu, lakini kila kitu iko. Na tusikuje hapa kuambia Waarabu eti hatuna chapati Kenya ama hatuna unga ya chapati. Kuna wengine wanasemanga hiyo ujinga. Sisi Kenya ni nchi ya amani, mahali ulitoka kwenu ni nchi ya amani, una hukukosa kitu yeyote kwenu. Ni ile tu uliona pesa itoshi, wacha niende huko mahali hawajui kitu yenye wanafanyia pesa.
Yeah,
Hata mimi inisaidie kidogo, nisaidie kidogo.
kidogo. Yeah.
Juu Kenya ingekuwa pesa hatungekuwa hapa. Wengine unakuja kwa Mwarabu unajipendekeza, unasema oh, hata akikuuliza kwenu kuna TV, eti hapana.
Kwani wewe ni mjinga aje akili yake eti hamuna TV Kenya? Kweli madharau ni sisi wenyewe tumejitakia kwa hawa watu, ndio wanafika wanatudharau sisi wenyewe.
True, true.
Kama saa hii I have a good example. Kuna msichana amekaa hapa kwa ofisi yetu 4 good years. Juzi juzi anaambiwa akatiwe tiketi aende Kenya, juu alikuwa anaenda nyumba hii akirudi, nyumba hii akirudi, hata ofisi ikachoka. Kamwambia sasa tunakukatia tiketi. Imagine analia ati hataki kuenda Kenya. Sasa mimi nikashindwa huyu mtu. Sasa ikabidi sisi Wakenya tudharauliwe, eti tunakuja kukuamilia nchi. Hapa si kwetu, hata ingawa tunasema Kenya ni kugumu, ni kwetu, hata kukae kugumu aje, si wenye la pwani. Hata ingawa kama Saudia ikuwa ama nchi zingine asikuwa kazi kwa gharifu, tungekaa wapi? Si tungekaa kwetu Kenya.
Obvious.
Everlasta
So yes,
Kweli.
kiasi. Unajua kuna mtu analia kulingana na yale matatizo yako nyuma. So anaona akirudi nyumbani anaenda kuwa mzigo zaidi. Hapo usimchukulie makosa. Naweza kupa mfano wangu nikiwa shuleni. Nilikuwa natumwa fee kwa sababu najua mamangu ndiye alikuwa na uwezo ulikuwa chini. Ningelia, singetaka kwenda. Nalia mpaka mwalimu ananihurumia, narudi class. So nimechukulia huyu msichana ni kama mimi hali yangu wakati huo. So usimchukulie makosa.
Nataka nikuambie, no, I know that very well because ni mtu wa ofisi yetu, tumekaa na yeye.
Ni hali ya nyumbani inamfanya.
Alikuwa amesema amejenga, alikuwa amesema ako na mtoto university, ako na nini. Sasa analia eti ana pesa ya kumtoa airport, kutoka hapa anakatiwa tiketi, ana pesa ya kumtoa airport mpaka kwao. Imagine 4 good years. Kwani yeye alikuwa anatuma pesa yote nyumbani?
Ndio hiyo sasa kitu nilikuwa ninasema.
For surely. Hmm? For surely.
Ndio hiyo sasa kitu nilikuwa nasema Lucky Mum.
Hmm?
Wewe uko hapo unatumia watu wa nyumbani pesa, unabaki bure. Yaani unaita ile wifi simu ikupate kwa matatizo, unaweza toa 200 M-Pesa uweke kwa simu credit, upigie watu uambie niko kwa matatizo. Unatuma zote, unabaki zero.
Si ni hivyo sasa, unaona hivyo Cecilia?
Hiyo sasa ndio swali tulikuwa tunajiuliza sasa sisi.
Eva,
Everlasta,
Eh,
Eva kidogo niwaambie kidogo.
Everlasta, maybe ilikuwa ni chocha. Ilikuwa ni chocha. Wewe uliona hiyo nyumba, mtu hawezi jenga at the same time anasomesha, huwa sio rahisi. Alafu ni mtoto wa university.
Sasa ndio nataka nikuambie, hiyo wakati alienda, mimi nilikuwa kazi, nikaambiwa eti alikuwa analia. Sasa nikauliza aje, analia nini? Hiyo nyumba yenye alikuwa anasema anajenga hatujawahi iona. Haya, hiyo mtoto alikuwa anasomesha.
Na sasa ni chocha tu.
Ah, si ndio nilikuwa nataka niongezee kidogo kabla mjaenda far. Cecilia amesema sasa ubaki na kapesa kidogo.
Piga na
Unaona katish kidogo kidogo tu niongezee tu hapo yangu.
mute.
Unasikia tu, unaona kama mtu analipwa pesa yake, sijui anasema sijui ameweka lock account ati yeye mpaka atoke Saudia kuje kutoa. Sometimes sisi unajua, mi huwa na saa ingine mtu akinipea kazi naambia niwekee credit, anasema unajua like mom, pesa yangu iko kwa lock imeshaenda Kenya. At least mtu ubakishe tu kitu kidogo, unaweza kuwa na emergency. Emergency. Obviously mtu anaweza kuzimia hata wifi.
Wanatumanga zote.
Unaona? Hata mtu unaona hata ukituma nyumbani yote alafu at least uambie wakurudishie kiasi, ukuwe na at least ka emergency kenye katakuokolea mahali. Emergency ni kitu ya muhimu. Sasa huyu atakosaje fare ya kutoka airport aende kwao? Maybe ni kitu 2000. Anaweza kosa aje?
Unaona hiyo laki mama vile umeuliza,
Ana
Hmm?
ndio nimeuliza hata mimi ndio nilikuwa nauliza. Juu ni mtu unajua kazi ya house to house vile inakuwa, unaweza enda hapa urudi, na unajua ofisi yetu ni ile ukirudi kwa ofisi hakuna kulipa masiku yenye umekaa kwa ofisi. Unaona, ukienda kazi ndio unaanza kuhesabiwa kuanzia hapo.
Hmm.
Yeye ni mtu alikuwa anaenda kazi anakaa miezi 10, miaka 2, mwaka moja. Mtu unaweza lia aje eti hauna pesa ya kukutoa airport? Eh?
Maybe
unaweza kosa, inategemea na mahali inatoka.
Ndio nasema hata ingawa ndio kuna wenye wanapenda wazazi wao, kuna wenye wanapenda familia zao, hatuwezi kataza kila mtu asitume pesa nyumbani. Kuna mwenye anasema hata mkatae msikatae, na mimi na okay, wewe tuma ni wazazi wako, lakini kuna ile emergency yako, savings yako, savings yako, at least ukienda nyumbani ukipata yenye ulikuwa unawekewa hakuna, hii yenye umesave inaweza kukusaidia na inaweza kukuokolea.
Tuma, unatuma but kuwa na limit, kuwa na limit.
yeah. True.
Kwa hii maisha yetu vile tuko hivi, sisi wenye tuko gari, Si tunaweza toka hapa tena uende kukaa kwa mama yako, ama si ndio ni kwetu, lakini huwezi enda kukaa kwa mama yako eti uanze kumwambia tena sabuni, mama kiberiti, mama sijui nini. Hapana. Sasa hii tunataka kupandisha maisha yetu, vile tulikuwa tunakaa kwa mama, sasa tuende hata tuchikaize. Mama akianza kusema ni mtoto wangu si unipe kiberiti, at least unampea. Lakini sasa si eti tena unaenda kumwambia mama nataka sabuni. Yaani hata ukituma tuma kidogo, tuma 50 weka 50. At least huwezi jua. Hawa ni makamilions wako juu ya mti. Watabadilika rangi siku moja, watu waambie Wakenya wote tunataka tuwasafirishe kwenu. Utafanya nini? Utaanza kulia sina pesa ya kunitoa kwe airport. For sure. Tu hapa si kwetu. Kenya ndio nyumbani, mahali ulizaliwa ni nyumbani. Tupende nchi yetu, tusikuje kuianika kwa Waarabu eti Kenya hakuna kitu. Kenya is the best country na tunaipenda sana. Asante Lakima.
Amen.
Alafu kitu ingine la kimama nilikuwa nataka niongezee kidogo. Like sasa tupate tunapatiwanga pesa, usiweke wange zote kwa M-Pesa, bakisha hata kama ni 100 ama 150 real. At least hata wewe unaweza nunulia mwili wako kitu, pigie mwili wako asante ama pole. Wewe ndio unatafuta. Wacha kutuma pesa yote ama wacha kuweka pesa yote. Saa zingine usitembee na umetembea na kapanti kameraruke eti unasema mimi nitaenda kununua panti Kenya. Panti yenye ulikuja nayo
Na niliona hata wengine wanashona na sindano, wengine wanatembea uchi. Mimi kwanza nitembeanga uchi.
unachongezea,
Juu nataka kununua, bosi hataki kukununulia.
unachongezea.
Hapo kwa pantina lazima nikuunge mkono juu mtu anasema nitaenda kununua Kenya. By the way, ukitaka ku attract umaskini, hata ukiwa na pesa itakuwa inakufuata. Hebu tuanze kukuwa na ile positive energy ya kuattract utajiri.
Jibaie kafasilini, jibaie kafasilini upitishe mkono.
Ka kitu mzuri tu. Yeah, alafu kuna watu wenye wanatumia hiyo Clorox, watu ni kitabu ya hesabu, naona mkono ni kitabu ya hesabu. Hapana, weka tumia Vaseline, paka Vaseline kabla hujashika hizo chemicals, tena after paka Vaseline. Wacheni kujiachilia, tumekuwa vibaya. Ni kuna mamikono nimeshare hapo Facebook, naziangalia nasema huyu mtu anajipenda kweli.
Hata sio hivyo la mama. Unapata mtu anakupigia simu hata kwa video call, unampata kwa live, mtu ako video call, ukimwangalia hata uso unafikiria huyu mtu ametoka kwa ward. Mtu umeparara, unakaa sijui aje. Tujipende madada wenzangu, hebu tujipende.
Ah, ni tuzoee, tumia pesa ikuzoee bwana.
Na kitu kingine la kimamu, kitu kingine
Hey, yaani siwezi tumia pesa yenye mimi
Yeah.
mambo
mwenyewe nafanya ambapo nikikufa leo wengine ndio watasherehekea hiyo pesa yangu. Wacha tu ning'are. Yes, lazima tu ning'are. Uongo mbaya. Ati huwezi nunua hata panti online unasema eti ah, huku ni expensive, nikifika Nairobi nitaenda ninunue cheap. Wacha tu nivae hiyo expensive, ni pesa yangu, ni jasho langu.
Kuna mtu anataka kujibu hapa anasema ukishikwa Saudia unakaa deportation how long? Ita depend na response ya boss wako. Ita depend vile boss wako ata respond. Boss wako akikataa kurespond utakawia.
Hata kando na hiyo maybe hata alikuandikia umemuibia. Ulitoroka kama mimi mkimbizi hivi, labda alisema nimeiba ndio nikakipchoge. Sasa kurudi inakuwa ngori, kufika pale unapata alisema uliiba, kidogo utafungwa ukae kwanza ndio ukuje kutravel.
Na pia ina depend.
so kitu kingine nilikuwa nataka kuongea ni ya Clorox, mambo na Clorox. Clorox, hawa watu wanapenda Clorox sana, lakini wao hawatumii, wao hawawezi wakatumia, wanakuambia wewe utumie. Okay, kama amekuletea kibuyu hii kibuyu tunaita lita ngapi? Lita 5 liters. Wakati hayuko, mwaga kidogo, mwaga half, mwaga half, weka chumvi, jaza maji, jipake mafuta, endelea na kazi. Wacha kutumia Clorox mingi kwa tujipende mwili yetu. Haya, mambo ya uso. Uso, wacha kung'ang'ania mayai ya Waarabuni. Ni kama kwenu hakukuwa na mayai ya kuku. Hiyo mayai ukiangalia mavideo, ukiingia TikTok, uangalie mavideo kwa mnyama mwenye analeta hiyo mayai, hautakula. Mimi nilistop nikasema mayai ya Waarabuni kaa kando na mimi.
Hey.
Ndio maana unaona ukikula mayai uso unachimbuka, uso unachimbuka, unashindwa kwani ni nini mbaya?
Ah, ah.
Tuache kukimbilia mayai ya Waarabuni.
Hey. Mimi nimekula hiyo mayai na uso yangu ni smooth, nakula daily.
Okay.
Kuna wenye wanaendana nayo na kuna wenye wanakataana nayo.
Acha kuamini vitu zote zenye unaenda kwa mtandao, Everlasta. Sio vitu zote zenye unaenda kwa mtandao ni real. Nani amekwambia hiyo kitu ndio inataka hayo mayai?
Mimi sijakwambia hiyo kitu yenye nimeona. Mimi nimeacha kwa hiari yangu, lakini nimeacha juu kuna msichana, imagine msichana mwenye alikuja kwa hii nyumba, huyo msichana akinionyesha picha yake ya kitambo yenye alitoka kwa nyumba ingine, aliniambia akikuja kwa hii nyumba mayai iko hapo, kile kitu iko hapo.
Machine, kuna machine.
Alikuwa na akula mayai sita sita kila asubuhi, sita sita. Baada ya wiki moja akaharibika uso, nilimwambia aende waache kukula mayai kidogo.
Na sasa hawa watu wenye wamekuja hapa, ngoja Eva, ngoja.
So kuna nyumba zingine unaweza enda upate mayai mazuri na unaweza enda upate mayai si mazuri.
Eva, ngoja kidogo. Eva, watu wako hapa 162 lakini hawatap screen.
Hebu niambie uso kama ikulangi mayai. Hebu niambie uso kama ikulangi mayai.
Hebu tap screen wewe Katish.
Mimi nasema hivi, kuna nyumba zingine unaweza enda upate mayai mazuri na kuna zingine unaweza enda upate mayai si mazuri. Unanielewa?
Hapana, Eva, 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 wacha mi ni kucorrect hapo.
Hivyo si kila nyumba iko na mayai mazuri.
I think ni ina depend na type ya uso ya mtu. So kuna ile uso ya ukikula mayai itaharibika, maybe protein mingi, but hakuna mayai mzuri wala mbaya. Ina depend tu na uso na ngozi ya mtu.
Lakini
Absolutely uko right.
mimi lakini naambia watu hiyo mambo ya mafuta ya olive unaweza kuwa unajipaka kidogo kidogo ung'are tu, sio lazima mayai. Hiyo mafuta ya olive ya salad unajipaka tu kidogo. Kiasi kiasi unameremeta, kwani ukikuja nyumbani economy kunyorosha yenyewe ya Kenya.
Ya mtu.
Lakini mamu, kuna soko inauza kila kitu shilingi 5, vaseline kubwa 5 bob. Mbona upasuke miguu?
Basi
Mbona ukauke mwili?
Sasa kuna wengine hawawezi fikia na wengine
Vaseline iko hapo.
Kuna wengine hawaruhusiwi kutoka, kuna wengine
hawawezi fikia huko.
Unamwambia huyo madam niletee hiyo mafuta ya 5 bob.
unapeleka driver ama unamtuma madam anakuletea.
Wakienda.
Hawa watu hawawezi kukuletea ya 5 bob, wataitisha ile yenye iko bei ghali ndio ukuwe discouraged next time usinunue.
Ya 5 bob.
Sikudanganyi. Hawawezi kukutafutia ya 5 bob.
500. Watu wa Omani ni 500 basi ni ndogo. Hiyo ni 500 bicep. It's not expensive.
Huku ni 5 bob hiyo vaseline kubwa 300 350 ml.
Kuna mtu ako na kitu inamchoma kwa sababu 2 hours zimeisha na anataka kufunga show.
We, lakini mimi kuna kitu inanichoma. By the way, nilikuwa nasikia hizi fununu za watu kuibua pesa kwa M-Shwari. And the first me ilinipata last week but one. Na hakuna mtu ako na pin yangu, hakuna mtu ako na ID yangu, ni mimi peke yangu. Na hizo vitu niko nazo. Only ID tu niliacha kwa nyumba.
Ulipiwa pesa ngapi mama?
NK ilienda.
Na kwa sababu mimi hiyo imewahi nipata, lakini ilinipata kwa kitu yenye mimi najua. Kama umewahi kuna mtu amefungua amenunua laini na ID yako.
Hakuna. Laini ni mimi peke yangu, hata sister zangu hawananga ID yangu ya kufungua laini. Ni nini yangu tu peke yangu mimi.
ID yako iko wapi umesema?
ID yangu iko kwa nyumba mahali nalipanga rent kwangu.
Na kwa hivyo hakuna mtu kwa hiyo nyumba.
Hakuna, nyumba iko locked.
Kwa sababu
Na nimeuliza Safaricom na wapigia simu wana ignore, nikiwatumia message hakuna, na hakuna message yoyote utaletewa ukiibiwa hiyo pesa, hakuna. But niko na message.
Fanya hivi.
kwa sababu
Fanya hivi, watumie message kwa email, huwa wana respond.
ya lakini pia
Nimefanya hizo vitu zote, hakuna kitu ana respond. But sisi niko na hiyo message venye nilitransfer pesa nikapata hii balance, the following day nikakosa hiyo pesa. Nitaenda tu, itabidi nikitoka huku juu sijabakisha sana, nishamaliza contract yangu tayari na nikaongeza zile miezi nilikwambia mwezi.
Na si itisha statement.
lakini nataka kusema kuongezea hapo.
Nishaitisha, hawaleti, wanaleta zile pesa zenye nilituma, hizo ndio wanaitisha. Imagine hawaleti statement yao yenye waliniibia pesa.
Kuna hao wenye huyo mwenye anasema mtu apandishwe,
Uko na line ngapi ya M-Pesa?
Niko na laini moja.
kuna mtu mmesema apandishwe hapo, sijui ako na nini, lakini nini masaa ya show imeisha. Ni 2 hours.
Aki mimi niliosha juzi Debra, juzi niliosha 15,600.
Kwa nini?
Unaona?